Na mimi akili yangu kama yako, hakuna anayesaidia maisha, lakini system ya Governor Abdulswamad amefeli.
Kwani kuna mtu mimi asaidia maisha? Sasa kwani serikali ya kaunti mimi asaidia na nini?
Umeshindwa na system ya Bezimba, utaratibu nkwenda vizuri sana, pesa muntia mfukoni, watu wankanyagwa, jiholi la watu vyoo vimvunjwa, sijui mwataka nini nyi gavana. Gavana wewe afadhali uje tukupe contact ya kupanga mahindi godown. Mimi nakwambia gavana, vile utakavyoamua kunifanya mimi sijifichi. Naitwa Yusuf Abdulkadir Sud Koka, lakini gavana wewe na watu wako nyote mumefeli. Kama hivyo vipeto ingekuwa bora mungepelekea familia yenu kuliko kudhalilisha watu. Munamfanya CS amekasirika na haijawahi kutokea. Shida zako ndogo ndogo gavana, sema nazo bana, si hatukuogopi, twakwambia. Na ujue huu mfumo huu, hii leo umeachiwa. Baada ya siku 7 CS waja yeye mwenyewe, haidhuru atoe Wajaluo asimamie kuliko nyinyi watu wenye njaa. Manake gavana wewe na watu wako muna njaa. Salamu alaikum, nenda kokote utakako. Naam, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kweli ninaamini gavana, kuna baadhi ya watu wako ambao unaowatuma wakafanye kazi, wao ndo wakufanya ndani ya hii Mombasa ufanye kazi. Tulitoa video kuhusu hii klabu Duos hapa barabarani, watu waswali tarawih na kupigwa mziki. Hivi sasa tunavyozungumza, gavana, mziki unapigwa sawa. Nashangaa mimi kutuita kwenye magrupu ya watu kufinyana vidole, watu wakachukua vyakula. Ni hairati gani munaitafuta hii eh? Kama kweli mungeweza kustopisha mziki kwa sizoni ya Ramadhani, lakini gavana una nguvu wewe, watu wako wankuja wampewa pesa wankwenda zao, mziki wapigwa kama ada na dasturi. Sasa gavana, wewe jieleze kabisa, manake naona kamba wachangia kwenye grupu la watu wanaomtukana Mungu, pia wewe gavana mmoja wapo. Kisha nazungumza gavana, sio kwa ati mimi natumwa, ni kitu ambacho tanitia uchungu. Wewe ni Abdulswamad Sharif Nasser, mimi ni Yusuf Abdulkadir Sud Mselem Koka. Hili ni jambo la kusikitisha bana. Ama asemaje bwana Kindiki bana? Njoo, njoo karibu, njoo gavana asikie sauti za watu hapa. Mziki juzi unzima wa vichuzi wa gavana wampewa pesa.
Ukweli kabisa, mziki umerudi tena, mheshimiwa gavana. Watu waomba mziki uondolewe pale bana, tafadhali. Watu wako kwenye mwezi mtukufu wa Ramadhani na hapa msikitini watu wanaswali tarawih, tahajjud, lakini jamaa ametuharibia kabisa. Kwa hiyo tuomba mheshimiwa gavana tusaidie kwa hili tena kwa mara nyingine, pale pafungwe, pafungwe kabisa. Duos yetu Club Duos ifungwe, mheshimiwa gavana. Yetu ni hayo, tuko na Yusuf Koka hapa atamalizia.
Na ukiangalia gavana, sio kuwa ati bana sitwapewa kitu. Kipindi cha ninio Mnyakusa, lao ungekuwa juu mpaka sasa iko kwenye mamlaka, nafikiri ungependa. Hatuharibii mtu biashara yake, lakini huu ni mwezi wa ibada bana. Tuambiane, hakuna mtu atukana mtu wala nini, lakini gavana wafeli na utazidi kufeli. Hili usipolifatilizia, basi nafikiri majority wote wa Kiislamu watakujua wewe ni mtu aina gani. Salamu alaikum. Na kama mtu ankasirika, basi siogopi mtu bana, mimi napiga shahada, hakuna Mungu mtu.
Hassan Joho antukumbuka jamani. Hassan Joho uogopi wewe? Naanzaje kumbuka kipeto hichi cha Hassan Joho, mwakiona vile nkikubwa. Yaani hapa shopping mpaka mwezi wa ngapi? Mwezi wa 6. Yaani sisi twala tu. Hassan Joho ndiye kusema wewe jamani, Hassan Joho ndiye gavana wangu, tena ndiye wanaitwaje yule waziri wa samawati. Yaani tuanzaje kumbuka tukiwa na waziri wa samawati? Ansawazisha. Alafu eti Firdausi akose. Kwa mfano gani? Firdausi mimi nkose nchekwe. Ah, Joho hajawahi kuniacha niumbuke jamani. Umeona kipeto? Ngoja uwaike vizuri. Mwamuona Joho? Mwaona Joho? Hii nyingine yaitwa Hasani. Aitwa Ali Hassan Joho. Jamani waziri, Mungu akuweke. Mwaona hapa imeandikwa Ramadhan Karim.
Wallahi mimi nakuja kuambia watu wa Mombasa, mimi nawapenda sana.
Yangu, na sina fadhila ya kuwalipa, si leo, si kesho, si kesho kutwa. Fadhila ya kuwalipa mimi sina, siwezi, kwa sababu mmeniinua, mmenijenga, mmenilinda. Na mimi naomba Mungu ajalie wakati niko hai katika uongozi au katika hata kama si uongozi, nisimame na nyinyi kwa hali na mali. Tumeelewana? Naomba Mwenyezi Mungu anipe uwezo siku zote nisimame na nyinyi kwa hali na mali, kwa jua, kwa mvua, kwa noma noma, kwa mbaya mbaya. Haya ndio kusoma nilikuwa nataka kusikia.
Hata mimi sijakuwa gavana, nikizunguka naye Likoni, nikizunguka naye Changamwe, wakati mmoja tukazunguka tukafika Changamwe, ukimaliza tu